In the vow.
Mungu libariki neno lako,
Lord, bless your word.
likatuvushe,
May it help us cross.
likaachilie maelekezo binafsi kwetu
May it leave personal instructions to us in these end times,
katika nyakati hizi za mwisho ambazo maarifa yako tunayatamani tuyasikie, ili Roho ndani aweze kutusemesha
that your knowledge, we desire to hear them, so that the inner man can able to speak to us
vile ambavyo tunatakiwa tuvifanye.
the things we must do,
Maana nje kuna kelele nyingi, lakini kelele yako ya ndani ni kelele yenye sauti iliyo nzuri kwa ajili ya kutuelekeza ile njia ifaayo na ile njia itoshayo.
because there's a lot of noise outside, but your inner noise is the one that is fervent in order to instruct us of the proper path and the proper path that is enough.
Amen.
Amen.
Leo nataka tuzungumze kwa habari ya mdhamini wa kiapo.
Today I'll speak about the guarantor in a vow.
Nisome Ezekieli 21
The book of Ezekiel chapter 21
kuanzia mstari wa 19
from verse 19
mpaka 21.
to verse 21.
Kitabu cha Ezekiel mlango wa 21 mstari wa 19 mpaka wa 21. Tena mwanadamu, ujiwekee njia mbili, upanga wa mfalme wa Babeli upate kuja. Hizo mbili zitatoka katika nchi moja. Ukaandike mahali, upaandike penye kichwa cha njia iendayo mjini. Utaagiza njia, upanga upate kufikilia Raba wa wana wa Amoni, na kufikilia Yuda katika Yerusalemu wenye maboma. Maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga. Aliitikisa mishale huko na huko, akaziuliza terafi, akayatazama maini.
Tuendelee mpaka mstari wa 24. Mpaka 23. Tuendelee mpaka 23.
Mstari wa 22. Katika mkono wake wa kuume alikuwa na kura ya Yerusalemu, kuviweka vyombo vya kubomolea, kufumbua kinywa katika machinjo, kuinua sauti kwa kupiga kelele sana, kuweka vyombo vya kubomolea juu ya malango, kufanya maboma na kujenga ngome. Jambo hili litakuwa kwao kama uganga wa ubatili mbele ya macho yao waliowaapia viapo, lakini ataufanya uovu ukumbukwe, ili kwamba wakamatwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna uhusiano mkubwa sana wa viapo na eneo.
There's a great relationship between a vow and a location.
Na kiapo
And a vow,
mara nyingi waga ni ukomo
it is the end
wa mabishano yote.
of all arguments.
Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa sana wa kiapo na ardhi.
So there's a great relationship between a vow and land.
Kuna uhusiano mkubwa sana wa kiapo na eneo.
There's a great relationship between a vow and earth.
Na leo tutazungumza kwa habari ya mdhamini wa kiapo.
And today we'll speak regarding a sponsor or guarantor of a vow.
Hapa tulikosoma kwenye kitabu cha Ezekieli,
When we read in the book of Ezekiel,
ili neno la Bwana
the word of the Lord
lililomjia mtumishi,
came upon the man of God.
anamwambia tena, mwanadamu, jiwekee njia mbili, upanga wa mfalme wa Babeli upate kuja, hizo mbili zitatoka katika nchi moja, ukaandike mahali, upaandike penye kichwa cha njia iendayo mjini. Kuna eneo moja ambalo
There is one place
katika mji wowote hauwezi kulikosa,
that within every city you can never miss it.
au katika mahali ambako panaonesha mwelekeo hauwezi kukosa.
Or in a place that shows direction, you won't miss it.
Tunapaitaga njia panda
We call it a crossroad
or roundabout.
or roundabout.
Kwa hiyo hapa anaposema ukaandike mahali, manake eneo,
So what he means location when he says write it.
lakini katika hilo eneo ukaandike njia mbili.
But you shall put two paths.
Upaandike penye kichwa cha njia iendayo mjini.
You shall put it on the path that goes to the city.
Sasa hapa nazungumza kwa habari ya roundabout, kwa habari ya mahali ambako ni njia panda.
So he's speaking of a roundabout, to a place that is a crossroad.
Kumbuka eneo ambalo ni njia panda
Remember, a place that is a roundabout
ndio ambalo linabeba mwelekeo.
is the one that carries the direction.
Ukienda katika mwelekeo sahihi umefanikiwa.
When you go to the right one, you succeed,
Ukienda katika mwelekeo ambao si sahihi hujafanikiwa.
and in the wrong one, you've not succeeded.
Maandiko yanasema utaagiza njia ya upanga upate kufikiria Raba wa Amoni
And the word says, you shall mark a way for the sword,
na kufikiria Yuda katika Yerusalemu wenye maboma.
and in Judah to Jerusalem to be fortified.
Maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga. Alitikisa mishale huko na huko, akaziuliza telafi, akayatazama maini. Kwa Biblia inazungumza kwa habari ya roundabout,
The Bible speaks of a roundabout, a crossroad.
njia panda. Lakini anasema mfalme wa Babeli
But he says the king of Babylon,
alikimbilia pale njia panda.
he ran to that crossroad.
Kwa nini mfalme wa Babeli akimbilie njia panda?
Why would the king of Babylon run there?
Lakini alipofika pale njia panda, kuna vitu ambavyo mfalme wa Babeli alikuwa navyo.
But when he arrived at the crossroad, there are things the king of Babylon had.
Na hivyo ambavyo alikuwa navyo ilikuwa ni kwa ajili ya kufanya uganga.
And the things that he had, they were for doing divination.
Sasa uganga uko chini ya mfumo wa uchawi.
So divination is under the system of witchcraft.
Mganga ni mtu ambaye ana practice kilichopo kwenye mfumo wa kichawi.
A person who does divination practices what is under the system of witchcraft.
Mganga ni mtu anayetendea kazi kile kilichopo katika uchawi.
A witch is someone who operates what is in witchcraft.
Normally kuna mchawi na uchawi.
There is a witch and there is witchcraft.
Uchawi ni mfumo, mchawi ni mtu.
Witchcraft is a system. A witch is a person.
Kwa hiyo kama uchawi ni mfumo,
So if witchcraft is a system,
huyu kiongozi aliye mkubwa,
the greater leader,
mfalme wa Babeli,
the king of Babylon,
anaenda njia panda,
he goes to the crossroads.
ametangulia njia panda,
He's gone ahead to the crossroad.
na aliposimama pale njia panda,
And when he stopped at the crossroad,
anamtegemea Mungu ambaye anaye katika mfumo wa kichawi.
he's depending on the God under the witchcraft system.
Na kumbuka, Babeli ilikuwa ni lango la miungu,
And remember, Babylon was the gate of God.
lilikuwa ni lango la miungu,
It was the gate of gods,
ni mahali ambako Mungu alikuwa amepakasirikia,
a place where God had gone against,
ni mahali ambako Mungu hakuwa na mpango napo.
a place where God had no plan with.
Haimaanishi Mungu Babeli alikuwa hayupo, lakini alikuwa hashughuliki na watu wa Babeli.
It doesn't mean God wasn't in Babylon, but he didn't deal with people of Babylon.
Alikuwa amekaa kimya kwa ajili ya watu wa Babeli, kwa sababu watu wa Babeli walikuwa wanaabudu miungu mingine, na huyu ni kiongozi wa Babeli, ameenda mahali ambako kuna njia panda, na anapofika hapo njia panda anatumia mfumo ambao unasimamia hilo eneo, na mfumo anaotumia ni wa kiganga ambao uko chini ya mfumo mkubwa
He had remained silent for the people of Babylon because they worshipped other gods. And he is the leader of Babylon, and he's gone somewhere where there is a crossroad. And when he arrives at the crossroad, he uses the system that oversees the location. And the system he uses is of divination that was under a greater system of witchcraft.
wa uchawi. Kwa tofauti ya kushughulika na mchawi na kwa tofauti ya kushughulika na uchawi.
There's a difference between dealing with a witch and with witchcraft.
Ukishughulika na mchawi umeshughulika na mtu.
When you deal with a witch, it's a person.
Ndio maana kuna watu mnafanyaga hata maombi ya mafungo ya kuua wachawi, lakini unamuua mchawi, unasikia amekufa ghafla, unafurahia, unaona the work is done, kazi imekamilika.
That's why some of you do fasting and prayer to kill witches. But you kill a witch and you rejoice thinking you're finished and the work is complete.
Alafu mnakaa kwenye comfortable zone, mnafurahia, mnasema kila kitu kimekamilika.
But you sit in a comfort zone and you say everything is complete.
Yule ambaye kazini waga anaturoga, tukifika tunalala.
The one who always was against us, when we go to work, we sleep.
Yule ambaye anatudhibiti ameondoka.
The one who stops us is gone.
Mnaanza kucelebrate na koka baridi na limao,
And you start to celebrate with a cold Coca-Cola and lemon, and you rejoice.
mnafurahia kabisa, lakini mnashangaa baada ya muda shida inarudi pale pale.
But after some time, the same problems happen.
Ni kwa sababu mlishughulika na anayetumikia mfumo.
It's because you dealt with someone under the system.
Kuna tofauti ya Kushughulika na anatumikia mfumo, na kuna tofauti ya kushughulika na mfumo.
There's a difference between working with someone under a system and with dealing with the system.
Kwa hiyo unapokuwa unataka kushughulika na mchawi,
So when you want to deal with a witch,
pima kwanza the ability you have, angalia uwezo ulionao, alafu angalia mfumo uliomsimamisha huyo mchawi, alafu pambana hiyo vita.
test the ability you have. Look at the ability you have. And look at the system that raised the witch. And then fight the battle.
Bwana Yesu asifiwe. I have seen a lot of Christians
Praise the Lord. Nimeona Wakristo wengi
wanaopambana vita za kichawi ambazo haziishi.
who are fighting witchcraft battles that never end.
Na siku zote, don't allow your emotions kukudrive, kukuendesha katika vita za kiroho.
And always, usiruhusu hisia zako to drive you with spiritual battles.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mko mna kikundi cha maombi, mmeletewa hoja ya kwamba tunahisi fulani ndo anaturoga,
Praise the Lord. Even if you have a prayer group and they bring that I think someone is doing witchcraft against us.
kabla hujachukua jina lake ukaliandika
Before you take their name and write it and begin to break them and to attack them, check the system that raised them.
na kuanza kumbomoa na kumfyatua, cheki mfumo uliomsimamisha. Angalia jeshi lolote unapofikiria kwenda kufanya vita,
Look at any army when he thinks of going to war.
wanachokiangalia, je, mfumo wa wenzetu katika silaha za vita ukoje?
What they look is the system of the opponent in fighting war.
Kwa sababu sio kila vita ya kushambulia.
Because not every battle is of attacking.
I know hapa kuna watu hamzungumzi katika familia kwa sababu tu uliota ndugu yako anakukalia mgongo ukasema huyu ni mchawi,
I know there's people who don't speak to each other because you had a dream that your brother is sitting on you and you said he is a witch.
au uliambiwa tu na mwenzako kwenye maombi ya kwamba fulani ni mchawi,
Or you were told by others in prayer that this person is a witch.
and then tayari katika familia kuna kaukorofi.
And then there is conflict in the family.
Being salvation, kuwa katika wokovu sio kuongeza maadui.
Being in salvation isn't adding enemies.
Kuwa katika wokovu sio kuwa na ability ya kusema mjomba wangu ni mchawi ameniroga.
Being saved doesn't mean saying my uncle is a witch.
Bali wokovu ni amani.
But salvation is peace.
Palipo na wokovu pana amani.
Where there is salvation, there is peace.
Palipo na wokovu pana kushinda.
When there is salvation, there is victory.
Palipo na wokovu kuna kuvuka.
Where there is victory, there is crossing.
Kwa hiyo unapokuwa unapambana na uchawi, kwa sababu wachawi they are very smart, kwa sababu ule ni mfumo, na wakishaona nguvu ulionayo wanahakikisha na kuletea mfumo ulio mkubwa zaidi.
So when you fight against witchcraft, they are very smart because it is a system. And when they see a power you have, they make sure they bring a greater system.
Ndio maana ni hatari katika vita ya kiroho ukapambana ukimshambulia mtu.
That's why it's dangerous in a spiritual fight to fight while attacking a person.
Shambulia mfumo.
Attack the system.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako jifunze kushughulika na mfumo. Lakini angalia uwezo unao. Wewe kama mfumo wako ni wa kupambana na vibwenge, na vibwenge au vibengwe, kwa wakati wa Bwana, Bwana atakupandisha. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa huyu mfalme anaenda katika njia panda.
So this king, he goes at the crossroads.
Anapofika katika njia panda, anachokitegemea ni mfumo.
And when he arrives at the crossroads, what he is depending on is a system.
Biblia inasema alitikisa mishale huko na huko.
The Bible says he shook a sword here and there.
Alitikisa mishale huko na huko.
He shook an arrow here and there.
Maana yake anatumia mshale
That means he uses an arrow
kuutikisa huku na huku,
to shake it left and right,
kuangalia kilichopo katika hilo eneo,
to look at what is in that location,
usalama ulioko katika hilo eneo.
the safety that's in that location.
Lakini kuna kitu maandiko yanasema akaziuliza terafi.
He asked the teraphim.
Terafi ni mfumo wa kichawi ambao uko ndani ya mfumo wa kichawi ambao unatumia mafundo.
Teraphim is a system of witchcraft that is in within witchcraft that uses knots.
Mafundo.
Knots.
Mafundo is once nikitaka kukuroga, mfano, mimi sirogi, mfano.
Knots. Once I want to bewitch you, for example,
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Let us say, naomba noti ya 10,000 hapa. Nataka nitoe mfano tu. Okay. Ni mfano. Bwana Yesu asifiwe. Nikitaka kufanya mafundo terafi,
if I want to use teraphim, I take this 10,000 shillings.
ninaichukua hii 10,000. Kwa hiyo mote ni mfano ndugu yangu.
It's an example.
Kwa ninapoichukua nikiichana vipande vipande, alafu nikatamka ya kwamba huyu hela kwake hazitakaa, hela kwake zitakuwa zitagawanyika, hela hazitakaa.
So when I take it, when I rip it into pieces, and then I speak that for him, he will never have money. Money will be divided with him. Money will not stay with him.
Alafu kwa kuwa hilo ndio fundo, lazima nitumie kitu kile halisi ambacho nataka kibebe uharibifu.
And because that is the knot, I must use something real that I want to carry destruction.
Au nikachukua hii 10,000, nikachukua sindano, nikaichoma, nikasema huyu uchumi wake utakuwa ni mchungu.
Or I can take this 10,000 and take a needle and I poke it. And I say his finances will be sour.
Kwa hiyo kwa kuwa nimechoma hii 10,000, hiyo ni terafi.
Because I've poked this 10,000, that is a teraphim.
Kwa hiyo katika uchumi wa Mote utakuwa umebeba uchungu.
So in Moti's finances, it will be carrying bitterness.
Ama nikachukua hii hela
Or I take this money
nikamwambia na kuazima hii hela, alafu nikamrudishia baada ya muda.
and I say, I'm borrowing this money from you. And then I return it after a while.
Kama niko njia panda, nataka nimpotezee mwelekeo.
If I'm at a crossroad and I want to remove his direction,
Kumbuka kazi ya njia panda ni kutoa mwelekeo.
crossroads' job is to bring direction.
Direction yoyote ipo njia panda.
Any direction is at a crossroads.
Maamuzi yoyote yako njia panda.
Any decision is at a crossroads.
Hatua zote ziko njia panda.
Any step is at a crossroad.
Kwa hiyo nikitaka kumpotezea mwelekeo,
So when I want to lose his direction,
ninaweza nikaenda kukopa kwake laki
I can borrow 100,000 shillings from him or 10,000 shillings
au 10,000, alafu nikaenda kuikanyaga, nikasema kama navyokanyaga hii fedha ndio inabeba alama symbolic ya uchumi wake.
and go and step on it and say, as I am stepping on this money, it carries a symbol of his finances.
Kwa ninapoikanyaga nikaichukua nikaenda kumrudisha.
So when I step on it and I return it to him, after that,
Kwa hiyo baada ya hapo anajikuta uchumi wake unakanyagwa kanyagwa, uchumi wake haukui hauongezeki.
he finds his finances being stepped on. His finances is not growing. It's not increasing.
Kwa hiyo mwelekeo wake katika fedha unakuwa katika hali mbaya zaidi.
So his direction in money is in worse condition.
From there uchumi wake hautakuja kusimama.
From there, his finances will never stand.
Huo tunaita ni uchawi wa mafundo.
We call it witchcraft of knots.
That's why kuna mafundo mengine, kuna mtu unajikuta umeweka laki ndani, unakucheki hela unakuta hela ziko pungufu.
That's why there's some knots. You find you put 100,000, but you find less money.
Kwa nini unakuta hela zako ziko pungufu?
Why do you find less money?
Kuna kitu ambacho kimechukua hiyo hela kwa ajili ya kwenda kwenye kupoteza mwelekeo wako.
There's something that has taken your money in order to lose your direction.
Wangapi wanaelewa mpaka? Ndugu yangu, nakurudishia zikawe nyingi zaidi. Kwa hiyo mafundo, hakuna kitu ambacho it is total bad
So knots, there is nothing worse
kama uchawi wa mafundo.
than witchcraft that uses knots.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na hakuna watu wenye riski kubwa kwenye uchawi wa mafundo kama wakina mama.
And there's no people who are in greater risk than women.
Sisi wakina baba ni ngumu mtu mgeni kaja nyumbani kwako ukasema tunampa kanga, aje na kanga, akae na kanga usiku.
It's hard for a guest to come to your house and for you to give them a kanga for them to sleep with at night.
If somebody amebeba uharibifu wa mafundo, we mpe tu hilo dera.
Kama mtu, if someone is carrying destruction, just give it to him.
Dera, dera, eh? Dera, dera, dera.
That dress.
Ashindie tu. Kama ni mgeni angekuja na nguo zake.
If they were a guest, they would have come with their own clothes.
Au mpe kitu ambacho the new, ambacho
Or give them something new that when you give them, when you give to them,
ukimpa hautegemei akirudishe ukitumie tena.
you don't expect them to return for you to use.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Ukijua unapenda sana wageni, we moyo wako unapenda sana wageni, maana huo nao ni upako.
Praise the Lord. When you know you love guests, your heart really loves guests because that is an anointing as well.
Ukijua una nguvu ya kimungu ya kupenda wageni, waandalie ndara zao wakija, waandalie nguo wakija, kwa sababu mtu akija ile nia yake ya ndani, anapovaa kile kitu akakirudisha kwako, anaweza akafanya chochote kile kisichofaa.
When you know you have godly power, prepare flippers for them, prepare clothes for them. Because their inner conscience, when they wear that thing and they return to you, they can do anything that is not right.
Jumanne usiku natoka kusali kama kwa saa 10 hivi alfajiri au saa 9, 10 kasoro hivi.
Tuesday night, I came from praying.
One of my son akanipigia simu
One of my sons called me, and he told me,
akaniambia, nimeona mchawi live kanitokea.
I saw witchcraft live with my eyes.
Mchawi live amenitokea.
He appeared before me.
Kwa nikaomba naye,
So I prayed with him,
nikamtia nguvu katika Bwana.
and I strengthened him in the Lord.
Kesho yake nilipoamka nikamuuliza,
The next day I asked him,
ile issue yako ya interview imefikia wapi?
how is your interview going?
Akaniambia hawajanijibu.
He said they didn't reply.
Nikamwambia mpaka leo.
I said, until today.
Kwa nika find a way forward
Tukatafuta njia ya kuendelea of where he went to do the interview.
ya kule alikofanya interview. Wakaniambia ngoja sort out leo.
And they said, let's sort it out today.
Ananipigia, wameniita, nikamwambia sawa, everything is okay.
He said they called him back.
Kilichotokewa usiku kilimtokea kwa ajili ya kumpotezea mwelekeo wa kazi.
What happened at night happened in order to lose his direction for his job.
That's why you have to be more sensitive and spiritual. Kwa sababu fikiria huyu mfalme na heshima ya ufalme aliyokuwa nao,
Think about this king and the kingdom honor that he has.
anaenda mahali penye mwelekeo wa nchi.
He goes somewhere with the direction of the land.
Anapofika hapo, anaamua kuweka mafundo.
And when he arrives there, he decides to place knots.
Maana yake maandiko yasemi ni mafundo ya namna gani, lakini ilikuwa ni lazima, alikuwa ni mafundo ya kuharibu wale watu wanapofika hapo kwenye mwelekeo.
It doesn't say what type of knots, but they must have been of destruction. For people to come here,
Na hakuna kitu ambacho watu wengi tuna mess up, tunakosea.
there's nothing worse that people mess up
Kama katika eneo ambalo unatakiwa litoe mwelekeo wako sahihi ni wapi pa kuelekea.
than when it comes to choosing which direction to go.
Kwa sababu kila kitu kwenye ulimwengu wa roho kimefungwa ndani ya wakati.
Everything in the spirit is tied to time.
Kwa nini mfalme hakutuma watu walioko chini yake waseme ngoja ni delegate, wacha huyu aende akafanye?
Why didn't the king send his subordinates to say, let me delegate for this person to go?
Mfalme anaenda mwenyewe, sababu mfalme anaelewa hili liweze kuwashinda katika hii vita, katika hili tukio lazima nifanye mafundo.
The king goes himself because the king understands in order to defeat them in this battle, in this event, I must tie these knots.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nilimwambia mtu mmoja alipata zero yenye masikio cha cha cha.
I told someone who got a 0 in Form 6,
Form 6. The best student.
mwanafunzi bora,
Form 4. Katika shule aliyosoma mpaka akarudishwa asome bure.
in the school that he went to, until he was returned to study.
Alipofika form 6, kuna mtu alikuwa anakaa naye bwenini.
When he reached Form 6, there's someone he lived with in the dorm, and he loved the way he's smart.
Alikuwa anapenda sana akili za huyo mtu. Kwa yule mtu
So he made sure
alihakikisha kila semester inapoanza yule mtu havai uniform zake.
whenever the semester begins, that man is not wearing his uniform.
Anavaa uniform ambazo yeye anamletea kutoka.
He wears uniform that he brings.
Anasema mama yangu ameniambia umenifundisha vizuri sana, nimefanya vizuri.
He says, my mom, this is a gift for you from my mom.
Kwa hii ni zawadi. Kwa na yeye anaacha kuvaa uniform alizonunuliwa na baba yake na mama yake, anavaa za zawadi.
And he stops wearing his own uniform. He wears the gift.
Kwa hiyo form 6 mwenzake alipita sio kwa sababu alikuwa smart.
So from 6, his friend passed, not because he was smart.
Alipita akapata 1 kwa sababu huyu.
He got a 1 because his friend.
Nini kilichofanyika?
What was happened?
Mafundo.
Knots.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nawafundisha,
Praise the Lord. That's why I'm teaching you.
don't use anything ambacho, yani sikutishi,
I'm not scaring you.
sikutishi.
I'm not scaring you.
Ila if you love me, bring something new,
But kama unanipenda, leta kitu kipya for me to pray for and to get peace and wear it.
nikiombe, nipate amani, nikivae. Kwa sababu dhamira ya mtu siku zote ni kichaka.
Because someone's intention is a bush.
Dhamira ya mtu ni giza nene ambalo linahitajika mwanga ili uweze kuona sababu ya kile kilichobebwa ndani.
Someone's intention is dark, and you need light in order to see the reason for what has been carried.
Huyu ni mfalme.
This is the king.
Unafikiri watu walivyokuwa wakipita kwenye lile eneo, walivyokuwa wakimtazama mfalme, unafikiri kuna mtu aliyehisi kwamba mfalme anafanya uchawi?
When people were passing that place, when they looked at the king, do you think anyone thought he was a witch?
Na maandiko yanasema akatazama maini.
And the word says he looked at liver.
Maini aliyotazama yalikuwa ni sadaka.
The liver he looked at was an offering.
Kwa hiyo yale maini yanasimama kuwa mdhamini mkuu
So he stands as the great sponsor
wa kile ambacho anakifanya pale njia panda.
of what he is doing there in the crossroads.
Mdhamini kazi yake ni kusimamia na kutekeleza majukumu ambayo yanakuwa yamewekewa kiapo.
A sponsor's job is to oversee and to execute the responsibilities that have been vowed upon.
Ndio kazi ya mdhamini.
That is the job of a sponsor.
Kwa hiyo yale maini yanasimama kuwa mdhamini wa kile ambacho mfalme anakiapia katika lile eneo la njia panda.
So the liver stands as a sponsor of what the king vowed in the location of the roundabout.
Kwa hiyo ni rahisi watu wangepita njia panda wakakuta kuna maini Hapo wakafikiri maini ni kitu cha kawaida, lakini kumbe yale maini yaliyoachiliwa pale njia panda yamebeba mafundo, yamebeba ishara za mikuki.
It's easy for people to pass by and find there is liver and think it's an ordinary thing. But the liver that was dropped there is carrying the knots. It's carrying symbols of arrows.
Kwa ni rahisi watu wakafika njia panda, wakafia njia panda, wakapoteza mwelekeo njia panda.
It's easy for people to come there and to die there and lose direction at the crossroads.
Kwa hiyo hatahitajika tena mfalme awepo pale physically, bali kitakachokuwa kinahitajika kibaki pale kwenye lile eneo ni msimamizi wa kile ambacho mfalme alikuwa anakiapia pale njia panda.
It will not need for the king to be there physically, but what needs to remain there in that location is an overseer of what the king had vowed upon at the crossroads.
Na huyo msimamizi anaitwa maini.
And that overseer is called the liver.
Walikuwaga wanachinja mnyama, alafu huyo mnyama wa sadaka anapasuliwa katikati, alafu yale maini yanachukuliwa yanaenda kuwekwa pale njia panda.
They used to slaughter an animal of the sacrifice, and they cut him in half, and the liver is taken out, and it's placed at the crossroads.
Kwa hiyo sadaka inayosimamishwa pale ni sadaka ya udhamini.
So the offering that was lifted there, it is a sponsorship offering.
Mdhamini ni msimamizi ambaye anapewa jukumu rasmi, ambalo hilo jukumu analopewa msimamizi
A sponsor is an overseer who is given an official responsibility. And the responsibility that he is given,
inahitajika utekelezaji wake.
it needs his execution.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Zamani naweza mkaenda kuhubiri injili mahali na injili kagoma kabisa.
I went to preach somewhere and I wasn't able to.
Na furaha ya mtu anihubiri injili ya kiinjilisti, watu waokoke, watu wabatizwe.
And the joy of an evangelist preacher, for people to be saved, for people to be baptized.
Sasa hela ya kuweka zile sanamu, zile filamu za Yesu hatuna.
So we didn't have money to put Jesus films.
Pakavu.
It was dry.
Siku tunaomba,
The day we're praying,
kaambia wenzangu, hebu kwa nini tusitembee tembee kidogo?
I told them, let us walk.
Kaambia tutaambiwa tunaloga. Nikamwambia hapana, tubebe Biblia zetu.
Won't they think you're witches? I said, no.
No, injili ya kiinjilisti wake ni kujitoa mwanga. Mmoja akisema kulia, wote kulia.
Evangelism is sacrifice.
Hiyo kuwaza itakuwaje ni baadaye akiwakuta huko.
You'll think what happens later.
Kwa hiyo tukaanza kutembea.
So we began to walk,
Kutembea tunaomba, tunatembea tunaomba.
walking as we pray.
Tunatembea tunaomba, tunatembea tunaomba.
We walk and we pray.
Tukafika mahali ambako ni njia panda.
And we reached a crossroad.
Tumefika pale njia panda, tukakuta kuku,
And we arrived there. We found a chicken
firigisi, maini ya kuku pale.
and the liver, chicken liver.
Tukakuta mayai visa yamefungwa kwa kitambaa.
And we found rotten eggs that are tied with a handkerchief.
Kwa tukakaa pale tunaomba.
So we sat there and prayed.
Tunaomba Roho Mtakatifu tusaidie asubuhi isitukute hapa.
We said, Holy Spirit, help us.
Raia wasije wakafikiri sisi ndio tunafanya haya.
They should not think we're the ones here.
Tukaondoka.
So we left.
Kwenye mkutano jioni, kila aliyekuwa anashuhudia akasema, ilikuwa nikifika pale kwenye njia panda ninapotea, ninakuja kukuta eneo la mkutano tayari mkutano umeisha.
In the meeting in the evening, everyone who testified said, every time I reach I get lost. I come to find the meeting. The meeting is finished.
Kwa tukaelewa kilichokuwa kimetufunga kwenye lile eneo ni njia panda.
So we understood what had tied us in the location is the path, the crossroads.
Muulize mwenzako, mwelekeo wako waga unapoteaga wapi?
Ask your neighbor, where is your direction lost?
Muulize mwenzako, mwelekeo wako waga unapotea wapi?
Where is your direction lost?
Najua kuna wengine hapa hata nilivyohubiri ulichukuaga sendo za shosti yako, ulizipenda, ukaambia shosti hizi kanabili zako nzuri, ukaondoka nazo. Hapo.
Some of you, as I preach, you took your friend's sandals.
Ukikaa sana kwa deliverance, askofu atasema ndio, si ndio baba askofu?
When you sit in deliverance, you'll come to realize 99% of our problems, the problem is people.
Unakuja kugundua 99 ya shida zetu sababu ni watu. Asilimia ngapi?
99%.
Asilimia ngapi? Asilimia ngapi? Asilimia ngapi? Unakuja kugundua shida ni hata vyakula ambavyo wanatapika kwenye maombi.
The problem is
Kuna wengine kwenye madhabahu za kwenu vyakula hivyo havipo, ila ni mafundo tu ya kichawi, kwa sababu unapenda sana kula,
even the food that we vomit. Some of you, there's not food because you love to eat.
kwa sababu unapenda kuonja onja. Kwa mtu anajua ofisini, ili niweze kumblackmail huyu,
So people know, in order to bewitch him, let me cook some food.
wacha nipike chakula. Kwa hiyo ukipiga mahesabu ya kwenda lunch,
So when you think of going to lunch and eat,
unakipiga kile, kumbe tayari the moment kinapoingia, chakula ni uzima, kinabeba mauti.
but already, the moment it enters, food is life. It carries death.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa simaanishi ukatae kideti cha kwenda kula.
Praise the Lord. I don't mean refuse a date to go eat.
But nachotaka ni uwe wa kiroho.
I want you to be spiritual
Sawa eh? Uwe wa kiroho wa kuweza kusikia mtu wako wa ndani anasema nini.
in order to hear your inner man.
Sisi kazi yetu ni kukupa maarifa, sio kukutengenezea amri ya kuishi.
Our job is to give you knowledge, not to give you commandments.
Unapopata maarifa, sikia mtu wako wa ndani.
When you get knowledge, listen to your inner man.
Roho Mtakatifu anakuambia nini juu ya iko kitu, nini kwa habari ya hilo jambo.
Holy Spirit will tell you, what is he telling you about it? What is he saying regarding that?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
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 Unajua hata kilichomuondoa Yohana Mbatizaji katika siku ya kuzaliwa mtu ya masherekeo, yeye ndo alikatwa kichwa.
Even what removed John the Baptist and the day of his birth, someone's birth, and celebrations, he is the one, he's beheaded.
Si mafundo hayo?
Isn't that not?
Angebaki kule kijijini,
If he remained in the village,
asingepotezewa mwelekeo Yohana Mbatizaji, angemaliza salama.
his direction wouldn't be lost. He would have finished safely.
Lakini alipotezewa mwelekeo, akaenda mjini, pamoja alizungumza ukweli katika siku ya kuzaliwa, na yeye mafundo yakabadilishwa, ikawa ndio siku ya kichwa chake kukatwa.
But his direction was lost, and he went to the city. Even though he spoke the truth, on the day of birth, the knots were tried. It became the day of his beheading.
Mwambie jirani yako, penda kusikiliza mtu wako wa ndani.
Tell your neighbor, listen to your inner man.
Yaani ukimsikiliza Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako, huyu hakudanganyi.
Listen to the Holy Spirit inside of you. He won't lie.
Huyu anaangalia maslahi ya Mungu. Maisha haya yana vurugu nyingi.
Spirit, they don't want you to listen. This life has many conflicts.
Vurugu sarakasi ni nyingi.
There are many challenges.
Adui yetu ni shetani. Lakini leo anaweza asije physical akakwambia I'm the devil.
Our enemy is Satan. But he won't come physically and say he's the devil.
Anatumia vitu ambavyo ni sehemu yetu ya kuishi.
He uses things that are part of our lives.
Ni sehemu yetu ya kuishi.
Things that are part of our lives.
Kuna siku hapa kwenye maswali Jumatano, dada mmoja akasema mimi nilipanda basi, alafu nilipanda naye akanipa, yule kijana akanipa nini?
There's a day when they ask questions. One lady says, I took a bus
Sweta.
and my neighbor gave me a sweater.
Aliponipa sweta, since then hakuna kinachoenda.
And when he gave me the sweater, since then nothing is happening.
Sasa jiulize, amekutana naye kwenye basi, amempa sweta.
So ask yourself, they met in the bus.
Na yeye alipokea sweta la nini?
And why did he accept it until he is given a sweater?
Mpaka anatoa sweta, tayari nia yake ya ndani inabeba maana fulani.
His inner intentions carries a certain meaning.
Sasa lazima uwe wa kiroho.
So you must be spiritual.
Yeye hakulikataa,
He didn't reject it.
alilipokea.
He received it.
Sisi shuleni tulikuwa tunakula maharage mabovu kabisa.
In our school, we used to eat beans. Beans that are not good.
Ukitaka kujua maharage yaliyoko chini mabovu
If you want to know, the beans that are underneath are rotten.
ni wale wadudu wanaitwa fukusi.
It's those worms that come out.
Wakitoka kule juu unajua maharage ya leo haya ni Mungu abariki tumbo langu na alitegemeze, kwa kuwa niko kwenye uwanja wa mapambano, shule yangu iishe salama.
You know, the Lord bless my stomach and cover it because I'm fighting for my school to finish.
Siku zote mafundo hubeba ishara, na ishara katika mafundo ndiyo ambayo hutengeneza udhihirisho wa kile kilichomaanishwa.
Knots will always carry symbols. And signs with knots is the one that carries fulfillment of what was intended.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wangapi tunaelewana mpaka hapo katika jina la Bwana? Maandiko yanasema katika mkono wake wa kuume alikuwa na kura ya Yerusalemu, kuviweka vyombo vya kubomolea.
The word says,
Anaweka vyombo vya nini? Wapi? Kwenye njia panda. Kufumbua kinywa katika machinjo. Anaweka sauti ya mauti wapi?
he speaks the voice of death,
Huku anaweka vitu kubomolewa wapi?
put tools to destroy in the crossroad.
Wapi? Njia panda. Kuinua sauti kwa kupiga kelele sana. Kuweka vyombo vya kubomolea juu ya malango. Amefanya vitu vingapi hivyo? Cha kwanza
The first,
kaweka vyombo vya kubomolea. Kwa hiyo ungeenda pale ungekuta kuna suruhu, kuna nyundo.
he said battering rams. So you'll go there and you'll find weapons and a hammer.
Sasa fikiria,
So think,
adui hataki wewe ujenge.
the enemy doesn't want you to construct.
Anachokifanya, anaenda kwenye mafundo, anachukua tofali na suruhu, anapasua, anakuita tu fulani kete, hautajenga gete.
He goes to use knots and he takes a brick and he breaks and he calls your name. You will never build your own house.
Unashangaa kila unachokusanya kujenga.
Everything that you collect to build,
Alafu na ulimwengu wa roho ulivyo smart, unakupeleka kwenye kiwanja ambacho waga hakiruhusu kabisa
and the way the realm of the spirit is smart, it takes you to a plot where people aren't allowed to build.
watu wajenge. Usifikiri kila site ambayo inatoa ukungu, mwenye site anapenda tofali paka zitoe ukijani.
Don't think every site that is the owner wants the things to rot there.
Nilipataga eneo siku ya mita 2500.
I had a plot somewhere, 12,500 acres.
Goba nzuri. Nikafika mwenye eneo akaniambia, lakini pale kuna jirani yangu. Nasogea nasikia tu hivi. Nikamwambia kwa mganga, akaniambia, bwana anatoa tiba asili pale. Nikamwambia asante, bei ni rahisi lakini asante.
And the neighbor is a witch doctor.
Kwa nini kanunue vurugu isiyonihusu?
Why should I buy a problem that isn't mine?
Sasa fikiria,
So think,
kumbuka, mpaka mfalme anaenda anajua uwezo ulioko ndani.
remember, until the king goes, he knows the ability inside.
Siku zote anayekuvamia anajua cha thamani kilichopo ndani yako.
The one who attacks you knows the thing of value in you.
Kwa hiyo kama anajua cha thamani kilichopo ndani yako, vurugu yake kubwa ni kuhakikisha
So if he knows the value in you, his greatest problem is making sure
wewe haufikii ule uthamani, hauishi katika ule ubora, hautembei katika ile njia iliyonyoka.
you do not reach that value. You do not live in that quality. You do not walk in that straight path.
Muulize neighbor,
Ask your neighbor,
hujawekewa nyundo kweli?
didn't they put a hammer for you?
Maandiko anasema kufumbua kinywa katika machinjo.
The word says to open his mouth with murder.
Maana yake wanatengeneza mauti.
They're creating death.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wanakubomoa, alafu na kuna mauti.
So they destroy you, and there is death.
Alafu maandiko anasema kuinua sauti kwa kupiga kelele sana.
And then the word says to lift up a voice with shouting.
Biblia haisemi kama ni kelele ya machozi, lakini kwa haya yanayoendelea hii ni kelele ya machozi.
It doesn't say if it's crying, but this is a shout of crying.
Maandiko anasema kufanya maboma
The word says to build up mounds and to build.
na kujenga ngome. Kwa upande wake yeye anajiwekea kujenga maboma na kuweka ngome zake.
In his side, he builds his mounds and sieges.
Lakini kwa upande wa wale ambao yuko kinyume nao, anawawekea uharibifu.
But to the side of those he's against, he sets destruction before them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unajua hata kuchukua ramani ya nyumba unayoitaka
Even when you take a blueprint of a house and you're praying for it,
ukawa unaiombea ni mafundo yako ya kufanikiwa.
it is your knots of succeeding.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hakuna kitu chenye nguvu kwenye ulimwengu wa kiroho kama simboliki.
There is no greater thing in the realm of the spirit than symbols.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Zamani nilikuwa navaa maronyaronya. Sasa hata ukienda kuhubiri kijijini na maronyaronya, wewe umetoka Dar es Salaam unaonekanika huko smart.
While I was preaching in the village, I did not look smart with my shirts.
Mashati ya 30 yale. Ukiloa jasho unaanza kuwashwa, unachomwa.
When you sweat, you become itchy.
Siku moja nikaenda Mlimani City kwenye maduka ya suti, sina hela.
One day, I went to Mlimani City to buy suits. I don't have money.
Nafika nachagua, nasema okay.
I went and I chose.
Naambiwa, inaambia mbona hela ndogo sana hiyo. Alafu nakaa nasema mbona imenigusagusa, kumbe mzigo sina. Ila na declare, natamka, kuna siku wewe suti nitakuvaa.
I didn't have money, but I'm declaring. I'm declaring. There's a day I will wear you suit, and not just one, and not rojo rojos.
Tena sio za mafungu, tena sio za maronyaronya. Kwa hiyo ninafanya hivi, pa, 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 pa. Niko kwenye chumba cha kubadilisha nguo kule. Ta, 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 ta. Te, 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 te. Pa, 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 pa. Bwana Yesu asifiwe.
So I'm there praying and declaring.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unaenda showroom ya magari, gari hela yenyewe hauna, account haisomi.
You go to the showroom
Lakini unafika showroom unamwambia, hebu nipe hii gari hii ina foil.
and you ask to see the cars,
Unaisoma, unaigoogle, unaona specification. Kwa unajua tofauti ya miaka na specification. Kwa unaenda unamtandika alafu unamwambia specification. Muuzaji hatajua kwamba hauna hela, hatajua hujalipenda. Lakini unapokaa unasema karababashaka korobobobosaka.
and you pray as you sit.
Sasa wewe kaa nde, sema namngojea Bwana, haupigi maombi kutumia symbolic, tutakuacha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kwani tucheleweshane kwenye haya maisha? You want something?
Unataka kitu?
Tumia alama.
Use symbol.
Chora.
Draw.
Chora.
Draw.
Chora. Mimi nilichukua ramani ya dunia.
Draw. I took the map of the world
Nikasema nchi gani kubwa duniani ambayo mtu akienda anaheshimika.
and said, which country would people love to go to and be respected?
Nikaanza kuwa naikanyaga.
And I started to step on it.
Si mafundo hayo. Alafu nikitoka namwambia babangu kuna siku mzee nitasafiri nitaenda kwa nakuletea mashati mazuri sana.
See, they're not. And I tell my father, one day I will travel.
Anaambia haya tutaona.
And he says, yes, we'll see.
Lakini katika ulimwengu wa roho natengeneza alama.
But in the realm of the spirit, I'm creating symbols.
Kwa sababu kama kwenye ulimwengu wa giza wanatumia alama kutudhibiti, also we have to use alama kumiliki vya kwetu katika jina la Yesu.
Because if in the dark world, they use symbols to block,
Nataka kuwa mkurugenzi, nenda stationery wakutaipie managing director sijui na nani pale, weka jina lako, chukua karatasi, anza tu karababababa shelelelelelele karababababa lelelelelelele. Yaani unataka siku moja uwe bosi unaendeshwa, anza kupractice kuwa bosi. Mimi nilikuwa najiangalia kwenye kioo, alafu nahubiria kioo, nasema pokea, funguka, pokea, funguka kwenye kioo.
I will look.
Kwenye kioo hakuna mtu, lakini nasema kioo naniangalia. Kuna siku watu wataniangalia, wewe ni kioo, ni mtu. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo katika jina la Bwana. Ukitaka kitu vunja hiyo itifaki. Ukitaka kitu kichukue, kitamkie kinene. Kitamkie kinene. Kama Mungu aishivyo kuna siku utakuwa nacho. Kama Mungu aishivyo kuna siku utakimiliki. Usijidharau, usiangalie hali yako. Chukua imani yenye hatua katika jina la Yesu. Sasa tunabanana tu kila siku hapo. Mungu ameniacha, Mungu ameniacha. Sometimes you have to shake the devil. Shetani hatumtishi kwa kulia. Wakati mwingine wewe use the faith. Chukua imani, fanya kwa mafundo, fanya kwa mafundo, na ukifanya kwa mafundo Mungu atakuacha. Wewe ofisini unajua kuna siku utakuwa boss, ingia kwa bosi wako, kaa kwenye kile kiti, alafu tamka cha kwako, ondoka. Haimaanishi ya kwamba utapokonya, lakini katika ulimwengu wa roho, sababu bosi, unajua meza ya bosi ni ya tofauti. Huwezi kukuta meza ya bosi lazima iwe na arrow shape na nini, sio imekaa vizuri, kiti cha kuzunguka. You speak what you want. Unachora unachokitaka, unakiandika unachokitaka, kwa sababu wachawi wanatumia sana hiyo njia kuweza kukamata vya kwetu. Also we have to use the same method, kwa sababu ni method ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Maandiko yanasema, ngoja nimalize hapo. Jambo hili litakuwa kwao kama uganga wa batili mbele ya macho yao waliowaapia viapo, lakini ataufanya uovu wao, uovu ukumbukwe, ili kwamba wakamatwe. Nataka uone jambo hili litakuwa kwao kama uganga wa ubatili mbele ya macho ya wao waliowaapia viapo. Umeona mdhamini wa kile kiapo alikuwa ni maini. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe mfano mwingine. Mwanzo 21. Kuna siku nikamchukua rafiki yangu nikamwambia mtende kule airport. Tukaenda. Tukakaa pale tunazunguka zunguka pale airport. Mwenzangu anashangaa mimi naomba. Anashangaa mimi naomba. Napiga nini? Napiga maombi wa Mungu. Haya mambo yanaruka hivi juu, sio tunaishia tu kuyaona kwenye TV. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mwenye imani na anayejua kanuni za ndani za imani. Kule katoka kabisa Mungu, Nisaidie kwenye maisha nikafanye kazi sana ili nipande pande hivi. Usifikiri tutakwambia hapa pokea ndege, haufanyi kazi, ndege itakukutia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 21 mstari wa 22. Ikawa wakati ule Abimeleki na Fikoli mkuu wa jeshi lake wakamwambia Ibrahimu wakinena, Mungu yu pamoja nawe katika yote unayotenda. Basi sasa uniapie kwa Mungu ya kuwa hutanitenda hila, wala mwanangu wala mjukuu wangu, lakini kwa kadiri ya fadhili niliyokutendea utanitendea mimi na nchi hii ambayo umetembea ndani yake. Anaainisha hapa ya kwamba hautanitenda udanganyifu, maana yake hautaenda kinyume na makubaliano ya kiapo. Wala mwanangu, maana yake kiapo kinahusisha mtoto, kinahusisha wajukuu, kinahusisha yeye mwenyewe na ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Kimehusisha watu wangapi hapo? Kwa hiyo kiapo kinapowekwa sio lazima uwepo. Kinachobakia kwenye kiapo ni hiki. Ibrahimu akasema nitaapa. Ibrahimu anakubali kuweka kiapo. Kisha Ibrahimu akamlaumu Abimeleki kwa sababu ya kisima cha maji ambacho watumwa wa Abimeleki wamekinyang'anya. Abimeleki akasema, mimi sijui ni nani aliyetenda hili, wala hukuniambia, wala sikusikia habari hii ila leo tu. Ibrahimu akatwaa kondoo na ng'ombe akampa Abimeleki, na hao wawili wakafanya mapatano. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kulikuwa kuna mgogoro wa visima.
There was a conflict of wells.
Palikuwa pana mgogoro wa visima vya maji,
There's a conflict of wells of water.
na wafanyakazi wa Abimeleki walinyang'anya.
And the servants of Abimelech seized them.
Abimeleki anagoma,
Abimelech refuses.
anasema silifahamu jambo hili.
He says, I don't know this.
Ibrahimu
So Abraham,
anaamua kuchukua kondoo na ng'ombe.
he takes sheep and oxen.
Anachukua sadaka ya kondoo na ng'ombe.
He gives an offering of sheep and oxen.
Maandiko yanasema Ibrahimu akaweka wana kondoo wa kike 7 peke yao.
The word says,
Abimeleki akamwambia Ibrahimu, hawa wana kondoo wa kike 7 uliowaweka peke yao maana yake ni nini? Akasema, hawa wana kondoo wa kike 7 utawapokea mkononi mwangu wawe ushuhuda ya kuwa ni mimi niliyechimba kisima hiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali nakupeleka naye dakika chache. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, kwa hiyo akapaita mahali pale Beersheba, kwa sababu waliapa huko wote wawili. Kwa hiyo hiki kiapo kilikuwa ni kiapo ambacho kinasema, Ibrahim, hiki ni kisima chako na hakuna atakayekuja kuinuka kinyume na hiki kisima. Ibrahimu alijua kiapo tulichokiweka ni kwa ajili yetu sisi, watoto wetu, mpaka wajukuu, lakini ni kwa ajili ya nchi. Na mimi niko katika nchi ya ugenini, si mahali pangu. Kwa hiyo naweza nikawa sipo. Hili kisima hiki kisiondoke, ni lazima awepo mdhamini wa kiapo. Lazima pawepo na sadaka ambayo itasimama kuwa mdhamini wa kiapo kwa ajili ya wakati nikiwa sipo, mdhamini wangu anatokea katika jukumu lile lile la haki, katika jukumu lile lile la kusimamia kisima. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema mahali pale pakaitwa kisima cha Beersheba. Beersheba. Maandiko yanasema wakafanya mapatano huko Beersheba, Abimeleki na Fikoli mkuu wa jeshi lake wakaondoka wakarudi hata nchi ya Wafilisti. Ibrahimu akapanda mkwaju.
Ibrahimu hakuishia hapo, akaacha alama. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu akaacha alama ya kwamba pamoja nina mdhamini wa kiapo sadaka, lazima niache mti wa mkwaju. Anaacha alama. Akaliita huko jina la Bwana Mungu wa milele. Kuna kitu nataka nikuoneshe hapa. Mwanzo 26. Isaka anakutana na tukio moja kuhusu mke wake kama baba yake Ibrahimu. Huko siko kwenye hilo tukio, kwenye hiyo cycle. Nataka hapa. Mstari wa 13. No, mstari wa 12. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Isaka anapanda mbegu katika nchi ya ugenini.
Ugenini.
Na mtu huyo akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamuhusudu. Na vile visima vyote, sema visima vyote
Visima vyote.
walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakajaza kifusi. Bwana Yesu asifiwe. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi.
12.
Abimeleki anaenda kinyume na kiapo.
Agano.
Kumbuka kuna mdhamini wa kiapo, kuna sadaka ambayo ilisimama kuwa mdhamini wa kiapo. Basi Isaka akatoka huko, akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Isaka akarudi. Isaka akarudi. Isaka akarudi. Akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu. You have to know this. Hata aliyeweka kiapo akifa, kiapo hubaki. Bwana Yesu asifiwe. Hata aliyeweka kiapo akifa, kiapo hubaki. Maandiko anasema Isaka akarudi akachimbua vile visima vya maji walivyochimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu, naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka, wakasema, maji haya ni yetu. Kumbuka, waliosababisha kiapo kifanyikwe ni waliokuwa wafanyakazi wa Abimeleki. Na hapa tena wafanyakazi kwa wafanyakazi wanagombana, hao wengine wanataka kuchukua mali ambayo si ya kwao. Akakiita kisima kile Eseki kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine wakagombana na hicho tena, akaita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakugombania, akaita jina lake Rehoboth. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Kwa kuwa sasa Rehoboth, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Nipe dakika 10 au 15. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim anasimamisha kiapo, na kiapo ambacho Ibrahimu anakisimamisha kilikuwa ni kiapo kwa ajili ya utajiri, kilikuwa ni kiapo kwa ajili ya mali. Na ukitaka kujua, Ibrahimu alikuwa ana upako wa mali, yuko katika nchi ya ugenini, na bado Ibrahimu anapata eneo, bado Ibrahimu anakuwa ana visima.
Alafu Abimeleki anainuka kinyume na vile visima, pamoja anakana, anasema si mimi wala sifahamu jambo hilo, lakini watumwa wake wasingepata nguvu ya kwenda kuharibu kama hawajapewa neno kutoka kwake. Ibrahimu anaelewa ya kwamba kiapo ndio kikomo wa mabishano yote. Kwa hiyo hakumkatalia Abimeleki kufanya kiapo. Biblia yangu inaniambia akachukua kondoo, akachukua sadaka za aina mbili tofauti, lakini sadaka moja ilibeba jinsia ya kike, na tunaelewa hiyo maana yake ilibeba ongezeko. Maana yake anamwambia nakupa hawa saba, maana yake ni ishara ya kwamba mimi na uzao wangu kupitia kiapo hiki, tutakapokuwa katika ardhi hii, mali zetu zitaongezeka. Ikiwa mimi baba nimeacha kondoo 1000, watoto wangu watakuwa na kondoo zaidi ya 1000. Kwa hiyo Abimeleki anakubali kile kiapo. Anapokubali kile kiapo, anapokea na zile sadaka. Hapo hapo nafsi zao zinafungwa kupitia kile kiapo. Maandiko yanasema lile eneo liliitwa Beersheba. Maandiko yanasema ni eneo la kiapo, ni eneo lililobeba amani. Ndio maana ukisoma Biblia, kuna siku Musa, Mungu alimwambia Musa, ukawaketishe Israeli kwenye kile kisima cha Beersheba, wakanywe maji waendelee na safari. Israeli wanakuja kunywa maji kwenye kisima ambacho kiliachwa na Ibrahimu na Isaka kupitia kiapo. Korobo shandaramanda. Watu wengi hata kwenye kitabu cha Waamuzi waliokuwa wanakimbia vita walikuwa wanaenda kujificha kwenye kisima cha Beersheba. Na mti wa mkwaju huu ni mti ambao ulikuwa unatoa, ulikuwa unatambaa. Kwa hiyo hata kama haukuwa na kivuli sana, maandiko yanasema watu wengi Waamuzi walikuwa wanaenda kukaa kwenye ule mti wakisubiria vita inaendaje ili warudi tena kwenye lile eneo. Mabibi na mabwana, tunapozungumza kwa habari ya kisima alichoacha Ibrahimu na akafanya kiapo akatoa sadaka, tunazungumza kwa habari ya utajiri na heshima ambazo Mungu ziachilia katika kila familia, katika kila ukoo. Mungu alipitisha baraka, Mungu alipitisha heshima. Maandiko anasema Ibrahimu akawa hayupo, akaza mtoto wake Isaka alikuwepo. Isaka akastawi sana, Isaka akaongezeka sana, na Mungu anamwambia Isaka, kama nilivyomwapia Ibrahimu baba yako, kama nilivyomwapia Ibrahimu baba yako. Isaka anakaa kwenye nchi ya ugenini na anachimba visima. Maandiko anasema wakawa wanafukia vile visima, lakini kila wakifukia yeye anachimba tena, kila wakimuondoa yeye anachimba tena. Kuna watu mna visima kwenye kazi hapa, kuna watu mna visima kwenye biashara, kuna watu mna visima kwenye maeneo tofauti, na hivyo visima sio vya kwako, kilianzia kwenye kiapo cha familia yako. Kuna kiapo Mungu alikiweka kwenye familia. Oh my God, my God, help me to deliver this. Maandiko anasema visima vya Isaka alichimba cha kwanza wakakipokonya. Nimetumwa nikwambie katika somo la malango, ni lazima uondoke na baraka zako. Haijalishi ulifanya mara ya kwanza wakakuziba, haijalishi ulifanya mara ya kwanza wakafukia baraka zako, haijalishi umeenda kwenye interview wakaifukia interview, haijalishi ukaenda ya pili, haijalishi ukaenda ya tatu, lakini nimetumwa kama ardhi ambavyo haiwezi kukutana na mbingu, ndivyo nilivyotumwa nikwambie, Mungu akiachilia neno kwenye kiapo ambalo aliliachilia kwenye familia yenu, haijalishi kuna vitu vilitokea, haijalishi kuna vitu vilifanyika, lakini naenda kusimama kwenye njia panda yako, mahali ambako umepotezewa mwelekeo, nikwambie vipo visima, vipo visima huko utajiri wa baba yako. Nenda kwenye nchi za Kiarabu, wanajivunia utajiri wa visima vya mafuta.
Ioroboshakataya. Wewe una kisima chako somewhere. Una kisima ambacho hujawahi kukiona. Una kisima ambacho hujawahi kukisogelea. Nimetumwa siku hii ya leo ya kwamba una kisima chako. I don't know wamekuficha wapi. I don't know wamekuzuiaje. I don't know wamekushikiliaje. Neno moja nalolifahamu, kuna kisima kinaitwa Beersheba, kilifanyiwa kiapo, na kisima cha Beersheba kikabeba asili ya baraka, kikabeba asili ya baraka. I'm here to prophesy ya kwamba you have to pursue. Lazima ufike unapotakiwa ufike, kwa sababu kuna asili ya baraka zako, kuna asili ya baraka zako. Haijalishi hali yako ya uchumi ikoje sasa, haijalishi uchumi wako umefukiwa, haijalishi uchumi wako umekandamizwa, haijalishi watu hawaoni thamani yako. Isaka alikaa katika nchi ile, hawakuona thamani yake, hawakuona ubora wake, hawakuona umaana wake. Wacha wakudharau, wacha wakuroboshana, wache wakuweke pembeni, wacha wakutupe watakapoweza, wacha wakurushe watakapoweza. Maana maandiko yananiambia Abimeleki akaenda kinyume na kiapo, akamwambia Isaka, toka ondoka, toka ondoka, toka ondoka, toka ondoka, toka ondoka. Isaka akaondoka. Pamoja Isaka aliondoka, visima vikuondoka. Pamoja Isaka aliondoka, visima vya Mosataramando. Let me tell you something, somebody. When you see people wakikufukuza, kuna saa tunafukuzwa, tunaondoka katika unyonge. Kuna saa tunafukuzwa, tunaondoka katika machozi. Kuna saa tunafukuzwa, lakini Jehova anatushikilia, Jehova anatushika mkono. Kuna saa tunafukuzwa, hawakumbuki mema yetu, hawakumbuki tuliyoyatenda, hawakumbuki tuliyoyafanya. Wanatufukuza na sisi tunaondoka, kwa sababu tuna kiapo. Tunaondoka, tunaondoka, lakini huwezi kufukuza aliyepandwa kwa kiapo na Mungu. Hauwezi kumuondoa aliyepandwa kwa kiapo na Jehova. Oh, makotaya. Oh, I feel gospel in my blood. I feel gospel in my blood, in my vein. Unaweza ukafukuzwa mahali. Ngoja nikwambie, wanaokufukuza arabashikataya ni kwa sababu wana hofu ya kile kilichopo ndani yako. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi, wakiwapokea tamka neno la heri, wakiwafukuza ninafunga miguu yenu katika kiapo. Wakiwafukuza, kung'uta miguu, kung'uta miguu uweze kuondoka. Ndio maana pamoja alifukuzwa, visima havikumkataa. Hauwezi kuchukua my blessing. I'm here to tell you, nobody can take your blessing. Nobody. Hakuna anayeweza kuchukua baraka zako. Arabashata ramando. Wanaweza kuchukua mafanikio, lakini hakuna anayeweza kuchukua baraka. Mafanikio yanaweza kuondoka, lakini kiapo cha baraka kitanirudishia. Unaweza ukachukua koti langu, ukanivua, ukaniweka uchi, nikatembea katika aibu, nikaonekana sifai, lakini asili ya kiapo cha baraka kuna siku kitanivarisha, kuna siku kitanirudisha tena. Kuna watu mnatembea kwenye aibu, kuna watu mnatembea kwenye mazingira magumu, lakini katika lango Jehova ameona machozi yako, ameona kusikitika kwako, ameona kukandamizwa kwako. Nimetumwa nikwambie, wamebeba mafanikio, hawajachukua asili ya kisima. Wamebeba shokotaya. Hallelujah. Can I preach? Wakachukua visima, Walipochukua visima wakamfukuza. Maandiko anasema Isaka akarudi tena. Isaka akarudi. Ningekuwa najua kuimba ningesema Isaka akarudi tena. Isaka akarudi tena. Isaka akarudi tena. Isaka. Unajua kuna watu ambao wanacheza na wewe na naonea huruma kwa sababu hawajui Mungu alipokutoa. Laiti wangejua Isaka alipelekwa mahali palipoinuka ili afanyike sadaka. Alafu Mungu akamwambia, akamwapia Ibrahimu, akamwambia katika kukubariki nitakubariki, katika kukuongeza nitakuongeza. Ninawapa pole watesi wako kwa sababu hawajui Mungu alikuita kwenye mlima, na alipokuita kwenye mlima aliweka agano na wewe. Ndobo shana ramasokata. Ninawapa pole watesi wako, iwe ni kazini, iwe ni mahali popote. Ninawapa pole kwa sababu hawajui kuna siku ulipelekwa kwenye mlima, alafu kuna neno lilitoka ya kwamba katika kubariki uzao wa Ibrahimu nitaubariki. Hawajui ya kwamba wewe, you are the product of prayer. Wewe ni bidhaa ya maombi. Hawajui ulipandwa katika sadaka, hawajui ulipandwa katika machozi. Biblia inaniambia Isaka akachimba tena, wakafukia, akachimba, akachimba. Nimetumwa nikwambie kuna vitu umevichimba zaidi ya mara ya kwanza, wakafukia, ukachimba tena, wakafukia, ukachimba tena, wakafukia. Lakini nami nakutangazia katika jina la Mungu wa majeshi, ninatangaza katika jina la Mungu aliye hai. Isaka alipotoka hapo akaenda kuchimba kisima kikaitwa Rehobothi. Rehobothi, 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 Rehobothi. Akasema maana Mungu ametufanyia nafasi. Ni neno kubwa sana. Maana Mungu ametufanyia nafasi, nasi tutaongezeka sana, nasi tutastawi sana. Nami natangaza juu yako, kuna kisima chako cha kuchimba, nawe utaongezeka sana, nawe utastawi sana. Pokea, pokea, pokea. Horobo shanda ramanda. Isaka aliyefukuzwa anachimba kisima. Isaka aliyeondolewa anachimba kisima. Isaka aliyefukuzwa anachimba kisima. Isaka aliyeondolewa anachimba kisima kinaitwa Rehobothi. Nguvu ipi ilimfanya Isaka achimbe kisima? Ni kwa sababu ya kiapo, ni kwa sababu ya kiapo, ni kwa sababu ya kiapo. Sikia neno la Bwana. Haijalishi umelia mara ngapi, machozi ya mwenye haki ni usiku, furaha yake inakuja asubuhi. Utalia usiku, asubuhi yako itakuja. Asubuhi ndio hii tumetumwa katika mwezi huu wa saba, ya kwamba jiwe juu ya jiwe halitasalia. Kuna watu wataenda kupandishwa hapa na mtastawi na kuenea sana. Kuna watu mtaenda kuinuka makazini hapa. Kuna watu wataenda kuolewa hapa. Kuna watu watastawi hapa. Kuna watu watapiga hatua hapa. Ninamhubiri Mungu niliyemuona reality. Ninamhubiri Mungu niliyemuona kwenye maisha ya maskofu. Namhubiri Mungu niliyemuona kwenye maisha yangu. Wajapotuhuzunisha, yeye atatufurahisha. Wajapotufukuza, yeye ataturejesha. Wajapotutupa, yeye atatukusanya. Wajapotuweka pembeni, yeye atasema mwanangu, nilikutafuta kwa muda mrefu. Tutavikwa mataji ya ushindi. Ziki tunazopitia ni za muda mfupi. Machozi tuliyo nayo hatutazikwa nayo kaburini. Ninatabiri juu yako, Kabla haujafa, wewe nafasi unayo, wewe utaenea sana, wewe utaongezeka sana. Nasema kabla hujavalishwa sanda wakaimba yupo yupo, kabla hawajakufukia, you have to excel. Wewe utaongezeka sana, wewe utainuka sana. Pokea kuweza, pokea kuinuka, pokea kuweza, pokea kuinuka kwa jina la. Kuna mahali walikuondoa, kuna mahali waliona haiwezekaniki tena, lakini nimetumwa nikwambie ya kwamba aibu unayopitia si aibu utakayozikwa nayo. Ingekuwa ni aibu ambayo utazikwa nayo, Mungu asingeruhusu uje kwenye ibada. Mungu asingekuruhusu uifahamu reality. Lakini Mungu aliyekuruhusu uifahamu reality amenipa neno kwa ajili yako ya kwamba aibu haitakumaliza, aibu haitakuondoa. Ni mchakato tu, ni mchakato tu unaopita, ni mchakato tu unaotembea nao. Katika mchakato kuna mengi, katika mchakato kuna kufukuzwa, katika mchakato kuna kuyumbishwa, katika mchakato kuna kukataliwa, katika mchakato kuna watu kuona kutokufaa kwako wakati wewe una thamani. Lakini neno la Bwana linasema katika mchakato huo, katika mchakato huo, katika mchakato huo Isaka aliongezeka, Isaka aliongezeka. Kumbe kwa kadiri watu wanavyokuvuta urudi nyuma, ndivyo kadiri Mungu anakuongeza. Wacha wakurudishe nyuma, Jehova atakuongeza. Wacha wakurudishe nyuma, Jehova atakuongeza. Wacha wakufukuze, Jehova atakuongeza. Kadiri Isaka alivyorudishwa nyuma, ndivyo akaenda kufanya kisima ambacho baba hakuwahi kuchimba. Kuna vitu tunaenda kufanya sisi ambavyo baba zetu hawakuwahi kufanya, ila walituwekea kiapo. Kuna mambo tunaenda kuyatengeneza, kuna mambo yanaenda kutendeka hapa. Kuna raba sheketaya robobosanda ketarabosa jerabo korobosataya. Isaka kastawi, Isaka akaongezeka, akatengeneza neno la ushuhuda. Maandiko naniambia Rehobothi, Rehobothi. Na mimi naishika ardhi ya Tanzania, haijalishi ni wapi ambako wametuzuia tusiongezeke. Wewe ardhi ya Tanzania, haijalishi ni wapi wamezuia visima vyetu, haijalishi ni wapi wametuondoa, haijalishi ni wapi walipotufukuza, lakini kwa neno la Bwana, ardhi ya Tanzania, beba madai ya maneno yetu ya kwamba tuna kisima chetu kinachoitwa Rehobothi, ya kwamba kitachimbika, nasi tutastawi, nasi tutakuwa na nafasi kubwa. Nasema kuna watu baada ya mandoro bosata ya manda koroboshokorobosata korabashata rapota, wanaenda kukaa kwenye maeneo ambayo njia panda zitaelewa, njia panda zitaelewa, njia panda zitaelewa, njia panda zitaelewa. Wacha nikwambie, ikiwa kuna kipindi kwenye maisha yangu, askofu ni shahidi, niliona upenyo wa kutembea na Mungu, niliona baraka za Mungu, ni baada ya kufukuzwa mahali. Nilifukuzwa mahali, nilifukuzwa mahali. Askofu akanitia moyo, akaniambia, ninamuona Mungu akikupeleka tena katika wingu lingine. Mimi niliyefukuzwa sijuti kufukuzwa kwangu, kwa sababu visima vyangu havijawahi kufukiwa tena. Na mimi nasema, yoyote uliowahi kufukuzwa mahali, usiwachukie waliokufukuza, kwa sababu ndio wamekupa hatua. Duniani lazima udharaulike ili uheshimike. Duniani ni lazima utemewe mate ili wakusafishe. Duniani ni lazima wakukandamize ili uonekanike. Duniani ni lazima ukataliwe Ili uhesabikiwe tena ya kwamba unahitajika. Wengi wanaokataliwa ni kwa sababu wana neno la ahadi kwao ambalo Mungu amelifunga kwa kiapo. Haijalishi ulikataliwa lini, haijalishi umekarabashata rabato korobosakatakaba shandaramando robosata kerikatayaba korobosokota rabashekera terabosha ketarabosata. Jehova hajawahi kukusahau. Jehova hajawahi kukuacha. Jehova hatakutupa. Jehova ameruhusu akukatae ili akupeleke kwenye Rehobothi yako. Ameruhusu utendewe hayo ili akupeleke Barabashanda. Don't give up. Don't give up. Kamanda yoyote anayetafuta kuvuka kwenye maisha waga hakati tamaa, waga harudi nyuma. Kadili wakikukata mtama, nyanyuka tena, sema no retreat, no sarabasha oroboshata. Ni kanuni ya Mungu kutuinua from zero to hero, from grass to the grace, kutoka kwenye majani kwenda kwenye neema. Through him everything is possible. Through him everything is possible in the name of Jesus. Duniani kuna watu hawatakupigia simu until you have been in the certain process. Kuna watu hawatakuheshimu mpaka upite kwenye mchakato. Isaka hakuheshimika, lakini pamoja kuheshimika alibeba visima, alibeba visima, alibeba visima, alibeba visima. Ninaona kuna watu hawaheshimiki lakini wana visima. Kuna watu hawaheshimiki lakini wana visima. Kuna watu hawaheshimiki lakini wana visima. Lakini Biblia inaniambia Mungu kama alivyomwapia baba yake Isaka Ibrahimu, Isaka alistawi sana kuliko baba yake. Na mimi natangaza juu yako siku hii ya leo, nenda ukastawi kuliko chochote kile. Nenda ukastawi zaidi ya kile cha kwenye familia yenu, kwa sababu neno la kiapo lipo. Neno la kiapo lipo kwenye maisha ya kumwamini Mungu, kwenye maisha ya kutembea na Mungu. Nimejifunza kuna mambo ambayo Mungu kuna saa anatupa kwa sababu tunataka atupe tuzo ya kuvumilia manyanyaso katika imani, kuvumilia kukandamizwa katika imani, kuvumilia kukataliwa katika imani. Ndio maana katika yote usiache imani iliyokuingiza kwa Kristo. Katika yote usitoke katika imani, kwa sababu kuna saa Bwana atakuvalisha taji, si kwa sababu unaweza, si kwa sababu unastahili. Atakuvalisha taji kwa sababu nia yako ya ndani haikuwahi kutoka kwake. Katikati ya magumu yako, Jehova akupe kuvumilia. Isaka pamoja alifukuzwa, alivumilia akarudi tena. Isaka pamoja aliondolewa, alivumilia akarudi tena. Na mimi natabiri juu yako, korobosata rabashanda korobosata ramanda. Ndio maana Musa arabashata, ungesoma familia yake ilikuwa haieleweki. Hakuna mahali baba yake Musa ameandikwa kwenye Biblia, siku zote ameandikwa mama yake. Lakini kulikuwa kuna kiapo cha Mungu na palikuwa pana agano kupitia Ibrahimu kwenye sadaka ya kwamba taifa la Israeli litaenda utumwani miaka 400, lakini kuna siku litakombolewa. Musa angeulizwa baba yake yuko wapi, asingekuwa na jina. Kwa maana hiyo hata Musa alikuwa anatumia ukoo wa mama yake, lakini ndio huyo Musa anakabidhiwa fimbo. Kwa nini anakabidhiwa fimbo? Kwa sababu kuna kiapo Mungu alikiapa Kuna sadaka iliachiliwa, kuna kiapo kiliwekwa, kuna watu Mungu amewapa fimbo, amewapa fimbo ni kwa sababu kuna kiapo, na katika majira haya amekuacha uwe hai ili uweze kuvusha walioko nyuma yako. Oroboshata raisi ramasha raiti, tungeoneshwa walio kinyume nasi ni wengi sana. Raiti tungeoneshwa wengine hapa, askofu, makaburi yangekuwa yameshaandikwa pale Kinondoni ya kwamba amezaliwa tarehe fulani, amekufa tarehe fulani, lakini kwa sababu ya kiapo cha Bwana mpaka leo tunadunda. Kwa sababu ya kiapo cha Jehova mpaka leo bado unaishi. Kwa sababu ya kiapo hicho hautakufa kabla ya kuvusha walioko nyuma yako. Hautakufa kabla hujawavusha walioko nyuma yako. Hautapotea kabla haujawavusha walioko nyuma yako. Vita zetu ni nyingi, askofu. Matatarabatu wanatutafuta ni wengi. Kuna watu wanatamani tudondoke, tufe, tuondoke, lakini Jehova akiangalia kiapo anasema nitawatunza hawa, nitawaficha kwenye mbawa zangu hawa, nitawategemeza kwenye mbawa zangu hawa, mpaka wakamilishe ile kazi iliyoko ndani yao. Na mimi natabiri juu yako chini ya upako wa kitume leo, chini ya upako wa kinabii leo, hautakufa mpaka umalize, hautakufa mpaka umalize, hautakufa mpaka umalize. Horabashata. Musa angeweza kufa siku aliyoenda kwa Farao. Farao alimjua Musa amekulia kwenye nyumba yangu, leo anapata wapi ujasiri wakuja kuniambia ni waruhusu Israeli waondoke? Na mimi nasema Mungu amekupa ujasiri, hata kama wauoni wa ujasiri, lakini Mungu amekupa ujasiri, na kwa sababu hiyo hatakuacha kwenye jangwa. Jangwani tunapita, jangwani hatukai. Musa anapitishwa kwenye janga, lakini Mungu anavusha Israeli. Ndio yeye Musa akafanya kitu ambacho dunia ilikuwa haijawahi kuona, wala hakuna popote walipowahi kuona. Kwa mara ya kwanza fimbo ilinyoshwa kwenye bahari, bahari ikagawanyika. Kuna watu mnaenda kufanya vitu hapa ambavyo kwenye familia havijawahi tendeka, kwenye nchi hii haijawahi kutendeka, kwenye biashara haijawahi kutendeka, kwenye huduma hazijawahi kutendeka. Utanyosha ulicho nacho kupitia kiapo, na njia itafunguka, njia itafunguka, njia itafunguka. Natamani ningeita ITV hapa au TBC wasikie ile tangazo ya kwamba walioko kwenye ibada hii, kesho yao si kama jana yao, kesho yao si kama jana yao. Jana imepita, we are focusing tomorrow. Our tomorrow is better. Our tomorrow is excellent, excellent, excellent. Can I shock you? Kuna mwanafunzi mmoja wa Yesu aliweka kiapo akasema, simfahamu huyu mtu. Pamoja yeye aliweka kiapo cha kumkataa, kiapo chake akikuzuia safari ya Goligota. Lakini Yesu anaenda Goligota, mahali ambako Daudi aliweka kiapo cha Israel cha mara ya kwanza kuondoa watesi wa Israel. Ni mahali ambako Goliati aliwekwa, the same place, eneo lile lile la kiapo. Pamoja Yesu alikanwa kwa kiapo, the same place, anarudi anasema kazi yangu inakuishia hapa. Ndio eneo ambalo limeacha historia ya ukombozi. Ndio maana damu ya Yesu ndiyo mdhamini wetu mkubwa wa Agano Jipya. Ndio maana damu ya Yesu Ndiyo mdhamini mkubwa wa damu ya Yesu. Haijalishi kuna watu wameweka viapo vya kukukataa, viapo vya kukutupa, viapo vya kuonesha haufai, viapo vya kuonesha wewe si kitu, lakini iko damu ya mwana kondoo, ndiyo damu iliyo mdhamini wa kiapo kipya katika agano jipya. Na mimi natabiri juu yako, natabiri juu yako, kama walivyohesabu mafungu yako ya kukosa, ndivyo wakahesabu mafungu yako ya kupata. Kama walivyohesabu hatua zako na kuzimaliza, ndivyo wanaenda kuhesabu hatua zako za kuinuka tena. Kama walivyokurudisha nyuma, ndivyo wataenda kushuhudia ukipanda na kufika juu kwenye kile kilele ambacho utakuwa unstoppable, untouchable, unstoppable, untouchable katika jina la Praise. Hallelujah. Nina sababu ya kukusifu, ukuu wako na uaminifu wako. Hapo uliposimama mbele za Bwana. Sometime kwenye maisha yangu naangaliaga umri wangu na magumu nayopitia na magumu nilowahi kupitia. Anaambia Mungu, kama si wewe ili ningevukaje? Kama si wewe nisingekuwepo tena. Ndio maana sisi tunakuhubiria hapa na askofu, hatutumii magumu yetu kuturudisha nyuma, tunatumia kuyapanga kuwa mawe yetu ya kwenda mbele. Haijalishi wamekufukuza, haijalishi wamekuondoa, ila yeye anayejua sababu ya kukuumba, anayejua sababu ya kukuumba, sababu ya kukuweka hai mpaka leo, hatakuacha, hatakuacha, hatakuacha. Wako waliopitia kufukuzwa kama Isaka na hawakurudi tena. Wako waliofukuzwa kama Isaka hawakusimama tena. Nyosha mikono yako juu. Mshukuru Mungu kwa magumu unayopitia. Mshukuru tu. Mshukuru tu. Mshukuru tu. Mshukuru, nguvu zake zimetufunika hapa. Mshukuru Mungu kwa magumu. Mshukuru Mungu, mwambie asante umenishika mkono. Mwambie asante umenitegemeza. Mwambie asante umeniweka hai mpaka leo. Mshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Praise him. Praise him. Praise him. Msifu Bwana, mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana. Kwa dakika 5 mshukuru Mungu.
Nina sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako Kukuabudu. Hallelujah. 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 Ukuu wako Bwana, ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Ukuu wako, ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Uliniumba ili nikuabudu, kwa mfano wako ili nikusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Uliniumba ili nikuabudu, kwa mfano wako ili nikusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Haleluya, haleluya, nina sababu ya ku Haleluya.
Nyosha mkono wako juu. Nasikia niseme neno hili. Mnaotazama umri wenu wakati mwingine, na ukicheki umri wako na magumu unayokutana nayo, ukicheki umri wako na mazito unayokutana nayo, Mungu anasema amekuamini. Pamoja ni magumu sana, ila amekuamini. Pamoja kuna saa unaishia tu kulia, hauelewi, lakini amekuamini. Amekuamini. Usiwe na mashaka, amekuamini. Usiwe na wasiwasi, amekuamini. Usikate tamaa, amekuamini. Usirudi nyuma, amekuamini, amekuamini. Tuko kwenye nyakati ambazo ni wachache wanaweza wakasikiliza maumivu yetu, wakayahifadhi, wasiyageuze kuwa fimbo zetu. Tuko kwenye kipindi ambacho ni wachache wanaweza wakasikiliza aibu zetu, wakasikiliza maumivu yetu, alafu wakatutamkia kitu ambacho kinatoka kwenye mioyo yao.
Wengi tumesema nao wameishia kutuanika. Wengi tumesema nao wameishia kutujeruhi. Lakini sikia neno la Bwana leo. Isaka alifukuzwa, lakini hakupoteza tumaini lake kwa Mungu, kwa sababu kulikuwa kuna kiapo. Ndio maana wewe katikati ya mazingira ulioko, katikati ya mazingira ulioko, usiyumbishwe, kwa sababu mkono wa Mungu haujaenda likizo. Mkono wa Mungu hauko mbali na wewe, uko karibu na wewe. Karabashata. Karabasata. Karabasata. Korobosakatakata. Tekatarabasata. Korobosakatakata. Ketarabasata. Isaka angeongezeka vipi kama asingefukuzwa? Isaka angechanua vipi kama asingefukuzwa? Katikati ya mazingira yote magumu unawahi kutana nao, jua una package yako ya ongezeko. Jua una package, una kifurushi chako cha kustawi, una kifurushi chako cha kupanda. Mungu hajakusahau. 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 Horoko sakataka bashanda. Chukua sadaka yako ya leo. Salama, salama.
Rohoni ni salama mwangu, salama rohoni ni salama rohoni mwangu.
E Mungu aliye hai, apokee sadaka yako na itakabari. Aipokee sadaka yako na itakabari. Salama ikawepo katika nafsi yako. Salama ikawepo katika nafsi yako. Mungu ameniambia leo anashughulika na mioyo yetu. Anashughulika na amani katika mioyo yetu. Anashughulika na magumu ambayo tumekuwa tunapitia. Kwa sababu yeye hajatusahau. Na wala hawezi akakubali atusahau. Yuko na sisi karibu kuliko tunavyowaza. Yuko na sisi karibu kuliko tunavyodhabashataradaya. Yesu alikanwa na watu wake wa karibu, lakini hawakuzuia safari yake ya msalaba. Haijalishi kuna watu wamekuacha, haijalishi kuna watu wamefunga milango, hawaoni thamani yako, lakini Yesu hajakuacha, kwa sababu Yesu anajua maumivu ya kuachwa katikati ya wakati mgumu. Yesu anajua maumivu ya kuachwa katikati ya mazingira magumu. He is a good God for you. He is a good God for you. He is a good God for you. In the name of Jesus. Amen. Mpe Yesu makofi.